Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ufupi kabisa tulisema the land takers ni wale watu ambao Mungu amewaweka kwenye nafasi au kwenye eneo fulani kwa ajili ya kumiliki, kwa ajili ya kutawala yale maeneo. Inawezekana kabisa umewekwa sehemu fulani kibiashara, umewekwa sehemu fulani katika ajira, umewekwa sehemu fulani kihuduma, umewekwa sehemu fulani katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuyafanya ili Bwana atukuzwe na ufalme wake uweze kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapowekwa sehemu yoyote na Mungu, na maana Mungu anataka umiliki na kutawala katika hilo eneo. Haleluya. Kwa hiyo unapolimiliki na kutawala, wewe ndio tunakuita you are the land taker of that area. Haleluya. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara umeambiwa kwamba mimi biashara, wewe umeambiwa na Mungu kwamba biashara yako utakuwa unaifanyia labda Dodoma, au utakuwa mfanyabiashara Lindi, utakuwa mfanyabiashara Mtwara. Kwa hiyo you have to take the land of Lindi kwa ajili ya business ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikwambia sehemu yoyote ambayo Mungu amekupa uendi kichwa kichwa. Uendi hivi hivi. Mungu alipowapa wana wa Israeli Kanaani, haikuwa rahisi kwa wao kuingia tu hivi hivi. Kulikuwa kuna namna ambayo Mungu alikuwa anaachilia maagizo kuweza kwenda. You will not penetrate kwenye sehemu ambayo Mungu amekuweka kirahisi rahisi. Lazima na wewe uwe tough in the spirit ili kuweza kumiliki na kutawala eneo ambalo Mungu amekuweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaangalia kabisa hawa watu, mtu huyu nikimweka hapa atakuwa na uwezo wa kusaidia watu wengine kuweza kumiliki na kutawala hili eneo. Ndio maana akamweka Joshua pale. Ndio maana akamweka Musa pale. Hapo alijua kabisa wengine hawa watakuwa ni wasindikizaji. Naweza ukamwambia lakini asikusikilize au asikutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi katika Agano Jipya naweza nikasema Mungu ametupa neema ya kwamba kila mmoja katika dunia hii ana kusudi lake ambalo anatakiwa alisimamie. Haleluya. Na kwa sababu una kusudi lako, hilo kusudi unatakiwa ulisimamie mahali. Haulisimamii tu hewani hewani. Hilo kusudi ni lazima ulisimamie mahali fulani, eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano nimekutolea mfano, kwa mfano Mungu amekupa kusudi kwenye business au biashara, kwamba wewe utakuwa ni mfanya biashara kitaifa, mfanya biashara kwenye mkoa fulani, kwamba wewe utatawala kwenye mkoa fulani, kwenye mtaa, kwenye wilaya, au mfanya biashara wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana kusudi lako liko kwenye mtaa, kusudi lako liko kwenye wilaya, kusudi lako liko kwenye mkoa, kusudi lako liko kwenye taifa, kusudi lako liko kwenye dunia. Usiforce. Kama Mungu amekuita kwenye mtaa, usiforce kuingia kwenye mkoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama Mungu amekuita kwenye mtaa kwamba wewe, mimi nimekuita kwa ajili ya mtaa huu, au unataka kuonekana kwamba hapana, mimi sijaitwa kwenye mtaa peke yake. Mimi nataka nitoke mpaka niende kitaifa, niende kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulisoma kwamba Mungu alipokuwa anaambia kina Yoshua, aliwapa mpaka mipaka ya sehemu gani za kufikia, sehemu gani za kuishia. Haleluya. Kwa Mungu huwa anatuambia kabisa kwamba wewe mwisho wako ni huu, kwamba wewe ni mtu ambaye nimekuita kitaifa, wewe ni mtu ambaye nimekuita kimkoa, wewe ni mtu ambaye nimekuita kimataifa. Kwa mfano mtumishi wa Mungu, sio kila mtumishi wa Mungu ameitwa kitaifa. Lakini kuna watumishi wa Mungu wengine wameitwa kwenye wilaya, wameitwa kwenye mkoa, wengine wameitwa kitaifa, wengine wameitwa kimataifa. Sasa mtu akimwona mtumishi wa Mungu ameitwa kimataifa, alafu yeye ameitwa kimkoa, moyo wake unapita pita. Anahisi kama huyu aliyeitwa kimataifa amependelewa, mimi niliyeitwa kwenye mkoa si, yani Mungu ameniona ni wa chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie mimi watu wa Mungu leo, ngoja niwaelezeni. Yaani Mungu kama amekuweka kuwa hata kama ni msafisha choo wa kanisa. Haleluya. Hata kama ni msafisha choo amekwambia wewe utakuwa unasafisha vyoo vya mkoa wa Dodoma vyote, nakupa tenda. Yaani mkoa wa Dodoma vyoo vyote vya public nataka wewe unasafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajidharau. Yaani usijidharau. Take that, yani take that position as somebody.
Kama unavyomuona yule mwingine ambaye amewekwa kwenye kimataifa, na wewe fanya hiyo kazi yako hivyo hivyo. Do it with a peaceful heart, do it with a joyful heart, do it with passion. Ifanye kwa raha, yani ipende. Haleluya. Mbinguni tukikutana tunaweza tukakuta huko siti ya mbele kuliko hata wale ambao wanajiita ni wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sio tu mbinguni tukikutana. Biblia inatuambia jana tulipokuwa tunasoma kwa habari ya Yoshua. Nisome hapa mstari wa 7 na 8. Anasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Hii ni Yoshua 1 mstari wa 7 na 8. Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee haraka.
Yoshua 1 mstari wa 7 na 8. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Anasema usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Yaani usije ukamwangalia mwingine aliyeko kule ukamtamani ukamfuata, au ukamwangalia mwingine ambaye yuko kule kushoto kwa huku ukamuona yeye ndio amependelewa kuliko wewe ukamfuata. Stay on your position. Kaa kwenye nafasi yako. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu anapokupa neno usiongeze wala kupunguza chochote. Kwa kama Mungu amekupa agizo, usiongeze wala kupunguza chochote. Kama Mungu amekutaka uwe hapa, usiongeze unataka kwenda sehemu nyingine. Wala usije ukapunguza kwamba unataka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa sehemu ambayo Mungu anataka uwepo. Haleluya. Anaposema kwamba usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, anasema upate kufanikiwa sana kila uendako. Kwa unapokuwa katika mtaa wako, kama ni mtaa Mungu amekuweka hapo, unapotii maagizo ya Mungu ukiwa hapo, unapofuata sheria za Mungu ukiwa hapo, yani unakuwa obedient kwamba una passion na kile ambacho Mungu amekuitia kwenye mtaa, unakifanya kwa moyo. Kama ni maombi unaomba sana, kama ni kufunga unafunga sana, kama ni neno unasoma sana. Kile ambacho Mungu anakutaka ufanye unakifanya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utafanikiwa kila uendako. Kwa utafanikiwa wewe na uzao wako. Haleluya. Na utafanikiwa sana tu, sio kidogo, sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usije ukasema kwenye mtaa wangu mimi kweli mtumishi nitafanikiwa. Watu wa Mungu, mtaa, kwani unafikiri mtaa ni mdogo? Mungu akiamua kukupa eneo kwenye mtaa, Mungu hawezi kushindwa kukupa eneo kubwa kwenye mtaa, ukaweka mansion hapo ya kutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukafungua vitu kwenye mtaa wako hapo. Ukafungua shule, ukafungua nini, ukafungua makorokoro mengi tu. Lakini sisi tunakuwa tunaona kama mtu, unajua akili zetu sisi wa Tanzania labda niseme au wa Afrika, mtu akienda Marekani tunaona amewini maisha. Lakini unaweza ukajiuliza wangapi wameshaenda Marekani mpaka leo wako tu. Sio anarudi wako tu. Mtu anaenda tu kuchungulia, akaitwa na ndugu, anakula tu chips za KFC pale, anazunguka kwenye magorofa, anapiga picha, anarudi. Tunaanza kuishi, tunaendelea kuishi naye vile vile. Haleluya. Kwani ukienda kule Marekani kwamba kuna ATM tu ukifika unachota hela, kwamba ukirudi huku Tanzania hela ziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikalili. Alafu kama hujaitiwa Marekani unaweza ukaenda ukapata pesa lakini usifanye chochote. Usifanikiwe kwenye lolote. Wapo wengi. Wapo wengi ambao wameenda nje, wamefanya vya kufanya na wamerudi, dunia inawazomea. Inawezekana hata hapa wapo. Dunia inawazomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mafanikio yetu yanapatikana kwenye position ya kwako. Kwa unachotakiwa ni kuhakikisha unasimama, take over your land. Pambana na eneo lako. Area yako ndio sehemu yako ambayo ya kupata mafanikio yako. Haleluya.
Some mstari wa 8.
Nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Anamaanisha kitabu hiki cha Torati. Anaposema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, anamaanisha maagizo yangu yote ninayokupa yasiondoke kinywani mwako, yasiondoke kwenye akili yako, yasiondoke. Yani usije ukaacha kutii maagizo yangu yote ambayo ninakupa. Yani kwa kifupi anamaanisha tii kila ninachokuagiza.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Anasema yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa kwenye land yako unapotii maagizo ya Mungu, Biblia inatupa uhakika ya kwamba ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Ustawi nje ya njia yako. Haleluya. Haufanikiwi nje ya njia yako. Mimi watu wa Mungu, ngoja niwaambie, unajua sisi Watanzania sana sana napendaga kuwazungumzia. Unajua sisi ngozi nyeusi tumeridhika sana na maisha tulionayo. Yaani mtu akijenga nyumba ya vyumba vitatu anaona amefanikiwa na ameshafanikisha njia yake. Lakini Mungu ukimweka kabisa hivi karibu, ukamwambia Mungu, how do you see me and how do you want me to live in this earth? Haujaumbiwa kuishi kwenye nyumba ya vyumba vitatu, wageni wanalala chini. Haleluya. Si hivyo, watu wengi wamejenga nyumba ya vyumba vitatu, lakini mgeni akija analala chini. Unamtoa mtoto saa nyingine, kuna mgeni amekuja, mjomba wenu amekuja, mwacheni kitanda. Basi nyie leo mtatandika godoro chini. Mtoto anashindwa kuelewa. Kitanda cha kwetu. Tena tuanze tena kutandikiwa tena chini. Mwanze tena kuanza kumuelewesha mtoto habari tena za kwamba unajua kuna hiki na hiki. Maana mami, daddy, this is my our room. Ndio pambana sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilizike na nyumba ya vyumba vyako vitatu, hata kama ni vinne. Usilizike, yani usikae. Yaani nikitumia neno kuridhika, labda mwingine anaweza akasema, sasa mbona mnatuchanganya, yani tusilizike maana tulizike na tulivyopewa. Lakini ninachomaanisha kutokuridhika, yani namaanisha kwamba Mungu hajakuitia vitu vidogo. Our God is greater. Our God is higher. Haleluya. Sasa huyu Yesu ambaye ni tajiri, ambaye amekufa kwa ajili yetu sisi ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha. Mtu wa Mungu, hatutakiwi kukaa maisha dhaifu, maisha ya ajabu, kiasi kwamba mataifa wakituangalia wanasema, hawa nao wanajiita walokole, wanajiongelesha ulokole, ulokole, hamna lolote. Sasa mlokole gani na nyumba ya vyumba vitatu? Mlokole gani ana nyumba ya vyumba vinne? Mimi sijaokoka, lakini namiliki kijiji. Nenda Iringa kaone kule. Mtu amechukua li eneo kijiji, yani vijiji tena sio kimoja, vijiji sijui karibia vingapi, kachukua, anatawala Iringa. Haleluya. Hajaokoka. Lakini yale maeneo yapo kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndio maana we are telling you, take over your land. Kuna watu ambao wamechukua maeneo yetu sisi wana wa Mungu. Wameyabeba maeneo yetu wana wa Mungu. Kwa sababu tumefungwa. Hatuelewi. Haleluya. Tunawaachiaje watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu kumiliki maeneo yetu? Tunawaachiaje? Umepewa mkoa wa Dodoma. Unashangaa Dodoma kuna mtu fulani ana jina, amechukua maeneo karibia yote. Yaani ukienda sijui mitaa gani, ukienda area D kashusha ngome kule. Ukienda sijui area A, hivi kuna area A mpaka ngapi? Maana sije kafika mpaka F au E. E. Nyie ni wazawa au wageni? Unajua wageni ni mnatuchanganya. Wewe ni mzawa? Unajua kwa sababu ya kazi yako. Ya, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwisho area E. Kwa unaenda area A huko unakuta amechukua eneo. B kachukua eneo. Tena sio dogo, kubwa. Kubwa. Lakini ukienda C kachukua eneo. D, E, haya uende Ihumwa au huko Ihumwa iko kwenye D. Na bora shida kuelewa. Haleluya. Unaweza ukaenda sijui Kisasa huko, ukaenda sijui wapi, yuko kachukua maeneo kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na unakuta hajaokoka. Ila kuna mlokole mmoja ambaye alitakiwa kumiliki na kuoni hayo maeneo. Hata kakipande iumwa hana. Hana. Alafu yuko tu ana Yesu, Yesu. Mkiwa mnacheza cheza basi muwe na maeneo. Haleluya. Hivi unaelewa lakini yani unamlingia Yesu, Yesu, umeshinda, umeshinda. Tumeshinda na zaidi ya kushinda ndani ya Yesu Kristo. Ambaye hajaokoka akikukuta unacheza. Anasema, unaongea. Umeshinda na kushinda ndani ya Yesu Kristo. Wewe si unakulaga ugali na dagaa wewe. Nyumbani kwako wewe si ugali. Sio dagaa luxury. Na huku hivi Dodoma hamna dagaa. Chakula gani mlicho nacho? Kumbe huku kuna mlenda. Jamani. Kweli? Wakati mwingine tukija basi twende tukale. Wapi wanapika mlenda? Kwenye hoteli au ni manyumbani tu? Hadi hotelini? Kwenye restaurants. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine mtu anakuja anakukuta unanengenuka kwa Yesu, unafurahia kwa Yesu, lakini akija kukuangalia umepanga kwenye nyumba yake. Masikitiko. Anakucholea kwa pale, huyu si ni mpangaji wangu huyu. Mbona anavyoruka? Haleluya. Watu wa Mungu, hujaitwa kupanga, kuishi. Haleluya. Kila ukikanyaga kwenye nyumba yako ya kupanga, this is not my place. I'm taking over my place. I'm taking over my area. In the realm of spirit, kwenye ulimwengu wa roho, ninaenda kuishi kwenye eneo langu. Haleluya. Hey, jitamkie vitu positive. So kila alafu nyie hizo tiles za watu, anaambia na watoto wako, nyie tiles za watu. Nini tuambia tiles zangu nyie mnanivunjia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. For that case, watumishi watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, niwaambieni kabisa, we need to be very strong, very giant in spirit wa Kristo. Hatuwezi tuka take over maeneo yetu kwa maombi ya kawaida, kwa maisha ya kawaida ya kiroho. Hatuwezi. Ni lazima kuwepo na changes. Waliochukua maeneo yetu hawajaenda kwa hali ya kawaida. They move extra. Walienda extra zaidi. Unaweza kukutana nao usiku wanapaa. Wewe unakoroma. Haleluya. Wewe ushai kumsikia yule mtu wa Mungu ambaye aliokoka anakwambia alifika level ya kupaa na kijiko? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alikuwa anapambana kwenye eneo lake huko la kichawi, alikokuwa kwenye nani zake hizo za kichawi, apande juu, apate cheo. Kwa akafika mpaka level ya kuwa anaruka kwa kijiko. Na anaendea watu wakubwa wakubwa, wazito wazito. Nyie unakuta mtu kama wengine hapa, nyie tu watu wa ungu wanakuja tu watu wa ungu. Na waongo wanakuweza vizuri kabisa. Haleluya. Just imagine. Mtu anakujia kwa kijiko. Umekoroma, umelala, huna habari. Unafikiri utaweza ku own land yako lini? Unakandamizwa hivi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unakandamizwa kabisa. Na kukandamiza hivi inamaanisha hautakaa umiliki. Hautakaa utawala maisha yako yote. Unaota mindoto umekandamizwa. Yaani wewe ndo basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaota ndoto unakanyaga. Yaani wanakuzindika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa ni lazima ifike sehemu tuamke. Tuamke wa Kristo. Tunaamua kuchukua nafasi. Mungu hili neno kwenye Yoshua 1, Mungu ameshatupa. Maeneo yote tumeshapewa. As Christians, sisi ambao tumeokoka. Anasema kwenye, tusomee Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Nenda taratibu taratibu.
Tarudia mstari wa kwanza. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko
Anasema Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo kuyatafuta yaliyo juu, yatafuti mwilini. Kwa sababu Kristo, tunapozungumza kwa habari ya huyu Kristo, tunazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, yani tunazungumza mambo ya rohoni. Kwa huwezi ukampata Kristo mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampata Kristo rohoni. Kwa anaposema yatafakarini yaliyo juu, yaliyo juu yanatafakariwa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nini? Tunatafuta yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Kristo aliko.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Anasema yafikirini yaliyo juu, sio katika nchi. Kwa usije unapo amua kuokoka, yani ndani mwako hakikisha unaamua kubadilisha taswira ya dunia hii. Badilisha, yani ukikaa hapa uiangalie Dodoma kwa taswira nyingine. Kuna nature, spiritual nature. Kuna nature nyingine ya kiroho tunatakiwa kuiangalia hiyo. Sio nature hii ya kitamaduni ya kwetu hii ambayo tumeizoea. Ile nature ambayo ni spiritual ndio tunatakiwa kuiangalia hiyo. Dodoma katika ulimwengu wa leo inaonekanaje? Haleluya. Tanzania kwenye ulimwengu wa leo inaonekanaje? Ukijua inaonekanaje, nasema yafikirini yaliyo juu, Kristo alipo. Haleluya. Kwa tukiyafikiri yaliyo juu, tutaanza kuishi Kristo alipo. Kwa tukija Dodoma hatuishi kwenye nature ya hivi. Tunaishi kwenye nature ya yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukai kwenye kupanga, tunakaa kwenye mansions za kwetu, maeneo ya kwetu, tena sio madogo. Kila Billy Graham amekufa anamiliki maeneo makubwa, sio square meter, sio square meter. Haleluya. Wewe sasa hivi unalinga na square meter 17, 14 unapimiwa. Nakwambia wewe hapa ni soko sijui nini. Mwambie nanunua mpaka soko hili. Haleluya. Matajiri bwana wananunua mpaka masoko, mpaka maeneo ya wazi wanapewa. Open space wanapewa. Haleluya. Sasa kuna tajiri zaidi ya Kristo. Alafu Kristo yuko ndani mwako. Ambia tunaambiwa tutafakari yaliyo juu. Yeye alipo. Kwa hiyo alipoketi yeye, lazima tuishi sawa sawa na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niambia Mungu, mimi siwezi kuondoka kwenye hii dunia kwa kweli. Sina mansions. Yaani kama ni hili Tanzania yangu hii, lazima kieleweke. Lazima kieleweke, sitaki siku ya mita. Wewe upambazana na watu. Weka hapo. Na hapo. Kuanzia sio mbaya. Si ndio? Kuanzia sio? Alafu baadaye unawanunua na majirani. Kuna wengine mnanunuliwa kwenye vibanda, si mnanunuliwa? Na hata kwenye majumba si mnanunuliwa? Sasa na sisi tunawanunua. Siogope kusema, sisi hii gorofa sasa itakuwaje? Nunua gorofa hilo. Mwingine anawaza, mtumishi unaongea unaelewa? Gorofa unaelewa? Nimekwambia yafikiri yaliyo juu. Ukifikiri chini unakuwa kama unawaza kama mtumishi anaongea tu huyu anajielewa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana jana nikakwambia ni mpaka ugeuzwe nia, ndio maana tunaweza tukawa tunaelewana kanisani. Ndio maana makanisani tunashindwa kuelewana saa nyingine. Unakuwa unamuona kama mtumishi ana kumotivate fulani, yani kama ni motivation speaker. Amesimama tu kwamba pokea nyumba, pokea gari, ni mpaka uwe kwenye ulimwengu wa leo ndio uelewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupa neno unakuwa unaona kama watumishi siku hizi ni yani tu, yani ni kitu kwamba unapokea tu kihewa hewa, kihewa hewa. Lakini people are receiving nini in the spirit. Mtumishi wa Mungu anakutamkia kutoka madhabahuni. Inawezekana kabisa neno amelisikia kutoka kwa Mungu kwamba watamkie watu wangu wapokee kitu fulani. Na akitamka, atakayekuwa na imani analipokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Last time tulikuwa Dar es Salaam. Wakati tunamalizia malizia maombi siku ya Jumamosi kama sikosei, Mungu akasemezana na sisi tukiwa kwenye maombi. Nikasikia Mungu anasema kwamba kuna mtu atakaye kuja kumiliki helikopta Dar es Salaam. Wakati anazungumza vile, ndani mwangu nikasema Helikopta. Roho Mtakatifu, hebu naomba unieleweshe vizuri kwenye hawa watu au. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kana mwambia Roho Mtakatifu nieleweshe vizuri ili nisije nikaongea visivyoeleweka. Akaniambia kwenye hawa hawa watu wangu yupo atakayepokea helikopta. Tamka hilo neno kwao. Haleluya. Nikatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye imani na uhakika yupo ambaye atakuja kuimiliki, kuipata hiyo helikopta. Yaani usije ukajiona yani mimi wa kumiliki mimi helikopta. Waliomiliki helikopta unafikiri walianzia wapi? Walikuwa wanatembelea kanda mbili kama wewe. Kama wewe. Unafikiri eti mtu ameamka tu akawa tajiri tu hivi? Ah. Hata hawa matajiri wa duniani hawajaamka wakawa matajiri. Na wengi hata ukiwasoma akina Bill Gates, so, yani wengi ukiwasoma utasikia yani nilikuwa napambana, mara siku nyingine silali, mara sijui nini, mateso, unasikia ni mateso wamepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usije ukawa unaona kama ni jambo ambalo haliwezekaniki. Sasa sisi Mungu anatembea na sisi katika supernatural power. We are moving in the spirit. Hallelujah. Kwa sisi kumiliki helikopta sio tatizo. It's part of our life. Ni sehemu ya maisha yetu.
Amen.
Kwa tunaongea siku moja na mtumishi mmoja wa Mungu akasema, yani nyinyi mnatakiwa kuwa na chopa, mnatakiwa kuwa na kitu gani, mnatakiwa kuwa yani very simple. Wakati tunaongea naye anatuambia tu very simple. Wakati anasema tunasema ya kweli. Anasema anasema yani I'm serious. I'm serious. Walioandikiwa ndege, walioandikiwa mahelikopta ni sisi wana wa ufalme. Haleluya. Mbona wanamiliki wengine ambao sio wana wa ufalme wanamiliki? Wao ni wakina nani? Sisi wana wa Mungu, kwa nini tusimiliki? Mimi nikiwaga kwenye maombi, nikiwa kwenye ulimwengu wa roho, huwa namwambia Mungu, I want to see you. Unataka niishije, nikaeje kaeje? Sijawahi kuridhika na maisha ya duniani kwa kweli ninayoyaona. Sijawahi kuridhika nayo. Kabisa, serious. Huwa namwambia Mungu, for your greatness, is this kind of life are we going to survive? With your power? Haya ndio maisha unayotegemea tuyaishi, kwamba unatukuzwa katikati ya maisha haya. Haleluya. Ambia Mungu, no. This is not you. This is not you. I'm here. I will change it. I will change it. Kabla sijaondoka, watu wa Mungu, hii dunia itabadilika. Itabadilika in the mighty name of Jesus. Hatuwezi tukawa tunatembea kwenye barabara zaidi hata tusema God, Mungu tukuzwe kwa barabara hii. Not this one. Unatembea barabara alafu eti unaitwa lami. Lami tuta moja rudi pa. Ni yani uko kama haueleweki. Lami gani hiyo? Haleluya. Wachawi wanapaa hata hawana mashimo mashimo, wanapaa tu wenyewe wana. Sisi watu wa ufalme tunapita kwenye mashimo, tunahangaika hangaika. Tunaenda kwenye huduma tunapita kwenye mashimo. Not us. Not us. We are taking over. Hallelujah. We are going to take over. Hallelujah. Yes. Hatutakiwi kuishi kawaida kawaida. Usirizike mtu wa Mungu. Uko sokoni naona na kakigenge kako, yani wewe maisha yako kila siku ni hivyo hivyo. Kila ukienda tu ni nyanya, nyanya vitunguu, nyanya vitunguu kila siku. Jamani watu wa Mungu, nyanya vitunguu, jamani ni vitunguu. Haleluya. Hujaishiwa vitunguu wewe. Hapa kama ni supply ya vitunguu huko nje. Lakini sio tu kila siku wewe ni kigenge, sio kila siku wewe ni kigenge. Wengine karanga. Unauza karanga mpaka lini? Na pia kwa kwa kwa. Kwa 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 unatupigia kelele. Kwa kwa kwa. Kwa kwa kwa. Nini karanga? Karanga. Mtu wa Mungu, sio wewe ulioitwa na Bwana. Sio wewe mwana wa ufalme. Lazima iishe hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana ambao sio wa ufalme wa Mungu hatuwaoni na sisi wana wa ufalme wa Mungu. Unatoka hapa pashato rato shatapa ikapaya zoto ratu, au kutoka hapo karanga. Karanga. Nonsense. Haleluya. Sio sisi. Sema sio mimi. Katika jina la Yesu. I'm taking over. I'm taking over my land. My land. In the mighty name of Jesus. Shataparakataya. Haleluya. Sio wewe. Sio wewe. Lazima ifike sehemu tukubali kuteseka.
Tukubali kupambana, lakini tuchukue vya kwetu. Lakini turudishe vya kwetu. Mwisho wa kwao umefika. Miaka 30 unateswa. Miaka 30, miaka 40 mwingine. Miaka 50 hujawahi ku own your place. Hujawahi kuingia kumiliki kwenye eneo lako. Wengine mpaka 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ifike sehemu useme hapana. Nimeamua, nimefanya maamuzi. Usingizi hautani control tena mimi maishani mwangu. Nimefanya maamuzi. Neno la Mungu nitalisoma, nitalielewa. Nimefanya maamuzi kuomba, nitaomba na nitaomba mpaka nivipate vya kwangu. Mbona kwenye neno hamjapiga makofi? Au mmejumuisha yote? Na hapo nimewatetea tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mnapenda tu kusema tu na maombi, lakini kwenye neno usingizi kwa haupo. Watu wa Mungu ni hivi, yaani unafanya maamuzi. Kuanzia leo TV kaa pembeni. Una relaxije kwenye series ambazo watu wenyewe wa Korea wale, wa Japani sijui. Umerelax alafu mtu wa Mungu umemilikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka pembeni hao wa Korea kwa muda. Uangalie ukiwa kwako. Uangalie ukiwa umemiliki vya kwako. Haleluya. Umepanga una relax na Wakorea. Unacheka kwenye nyumba ya kupanga na Wakorea na kuchekesha. Are you serious? Christians. Change. Yaani nenda kauze hizo CD, kauze. Si relax. Yaani unacheka tuna mtumishi tunapunguza mawazo. Unapunguzaje mawazo? Mawazo kwa Wakorea. Punguza mawazo kwenye maombi. Punguza mawazo kwenye neno. Jana tumekwambia Yesu ndiye anayekupa faraja. Swala Yoshua alikuwa anapewa faraja na Mungu. Yesu ndiye anayetupa faraja watu wa Mungu. Anasema tumtwike fadhaa zetu zote. Haleluya. Yeye ndiye anayepambana na mambo yetu. Yeye ndiye anadili na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo nataka twende tukaangalie kipengele hiki. Andika, Mungu anahitaji wapambanaji ambao wanapambana kumtafuta Yesu na kumpata Yesu kwa ajili ya kumiliki maeneo yao. Mungu anahitaji wapambanaji ambao wanapambana kumtafuta Yesu na kumpata Yesu kwa ajili ya kumiliki maeneo yao. Unaweza ukaangalia kama unyambulishe kwa ufupi kwamba Mungu anahitaji wapambanaji ili niweze kumiliki kwenye eneo langu pale nitakapompata Yesu. Sema Mungu anahitaji wapambanaji ambao wanapambana kumtafuta Yesu na kumpata Yesu kwa ajili ya kumiliki eneo lao. Yoshua sura ya 6. Hem, tusomee Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka napokuambia amina. Nenda taratibu.
Tusoma. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Sikia kabisa hapo anapozungumza na Yoshua. Anamwambia Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako. Kama ambavyo Mungu alisemezana na wewe kwamba tazama nimekupa mkoa fulani, tazama nimekupa taifa fulani, tazama nimekupa mataifa fulani. Haleluya. Anasema nimeutia Yeriko katika mkono wako. Anasema na mfalme wake na mashujaa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama umepewa taifa la Tanzania, Mungu amekupa taifa la Tanzania, ameliweka kwenye mkono wako na wafalme wake na mashujaa wake na mamlaka zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliwaambia kuna watu kama wameshaanza kulialia saa hizi. Huko mitandao wanaambia wanalialia kinachoendelea sijui sisi tutafanyaje. Nikamwambia we have given the land of our nations. We are the owners. Haleluya.
If we are the owners, Mungu anasema kwenye neno lake la Yoshua 1 mstari wa 5 kwamba atakuwa pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi kama alivyokuwa na Musa, atakuwa pamoja na sisi. Na anatuambia, hem, tusomee Yoshua 1:5 haraka haraka hapo.
Tasoma. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Anasema hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hayupo. Haleluya. For us Tanzanians, as Christians, we have given the nations. Hayupo atakayekuja kusimama kwenye himaya yetu siku zote za maisha yetu. Hayupo. And for that hawezi akaoni vya kwetu. Hayupo. Shata paragadosata. Na jana nikakwambia leo tunaenda kubatilisha. Iwe imefanywaje, iwe imefanywaje. Kwenye ulimwengu wa leo tunabatilisha. Paragadosata paya. Na nilisema ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho vinafanyika. Tukibatilisha tunabatilisha. Wakija kwa ajili ya kutenda kazi wanatusikiliza sisi. Yanayotoka kwetu ndio yanayo watakayoyatii wao, mpaka waamue kuchemka na kuondoka. Haleluya. It is our nation. Tumepewa sisi na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe watapambana na vifungu vya sheria, sisi tunapambana na neno la Bwana. Neno la Mungu ni uzima. Shataparagato sakataya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hayupo mtu yoyote atakayekaa kwenye eneo letu, hayupo. Chukua hilo neno. Yoshua 1:5. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na nyinyi. Alafu anasema sitawapungukia wala sitawaacha. God is with us. Hatupungukiwi wala hatujaachwa. Hatutapungukiwa wala hatujaachwa. Shataparagadosa. Be at peace. Alafu usikae kwenye mtandao unabishana na watu, usikae. Yaani wewe sehemu yako ni kwenye maombi. Shoto ratapaya. Bwana umesema ya kwamba yupo atakayesimama mbele yangu kwenye himaya yangu katika jina la Yesu. Ninaamuru, umenipa taifa la Tanzania, yoyote yule anayekuja kusimama mbele ya taifa langu katika jina la Yesu, napangua, nabatilisha kwenye ulimwengu wa roho chochote kinachoendelea. Nimesimama kama kuhani wako, kama mtumishi wako, tunabatilisha, tunabatilisha. Shatapara gadosata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unamwambia Mungu, umesema hautatupungukia wala hautatuacha. I will keep on surviving with peace, with joy in my nation. Sitapungukiwa na chochote mimi. Haleluya. Kama ni kuendelea kujenga, tutajenga vizuri, kuishi tutaishi vizuri, na Tanzania tutaibadilisha vizuri. Wenyewe. Wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuwa kwenye himaya yako, ili ni neno ambalo unatakiwa ulichukue. Mungu amekupa mkoa fulani, take that word. Mungu amekupa mtaa fulani, chukua hilo neno. Kwamba Mungu hatakiwi yoyote kuingia kwenye mkoa wangu, hatakiwi yoyote kuingia kwenye himaya yangu, na mimi sipungukiwi wala huniachi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa Yoshua 6 mstari wa pili.
Ingia wa 3. Biblia inasema, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanyeni hivi siku 6.
Hizi ni kanuni au strategies. Strategy ambazo Mungu alikuwa anampa Yoshua. Anaambia nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Kwa kuna kanuni ambazo Mungu anakupa. Kuna vitu ambavyo Mungu anakupa kwenye eneo lako ambalo amekuweka ili uweze kusucceed kuenda. Haleluya. Nikwambia kuna wakati unakuwa uko umepewa eneo, lakini kuna watu wanakuwa wanamiliki, au kwenye ulimwengu wa kuna vingine vinamiliki. Kuna mdada mmoja aliwahi kuja kutuambia kwamba kwenye biashara yake aliyokuwa anafanya, alikuwa na sehemu ameanzisha biashara. Sasa akawa anasema naota sana Watu wa aina fulani wako kwenye sehemu yangu ya biashara. Kila siku wameweka vikao pale, wanakula, yani kama vile ndio sehemu yao ya kuishi. Wanakula, wanafanyaje, yani ndio kama eneo lao. Tukamwambia unahitajika kuomba kwa sababu inaonekana wameshakuwa ni wamiliki, wewe tena haumiliki pale, wao ndio wanamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuomba. Tukamuongoza, tukamwambia anza na maombi haya, fanya na haya na haya. Lakini kwa sababu ya uzembe, unajua Kristo nyie mnapenda kuombewa tu. Kwa sababu ya uzembe wa kutokuomba, baada ya muda fulani biashara yake ikafa. Kafunga. Sasa ile alipofunga ndo akawa amerudi sasa. Watumishi, hali yangu ni mbaya. Biashara yangu inakaribia kuuza. Sehemu yangu, eneo langu linakaribia kuondoka. Eneo langu linakaribia. Tukamwambia, tulikwambia kipindi kile, omba haya maombi. Kwa nini hukutaka kuomba? Yaani tatizo la Wakristo wengi, mnapenda madeko. You don't want to stand on your own feet. Hutaki kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lakini tunatakiwa watu wa Mungu tujifunze kusimama kwa miguu yetu wenyewe kama Wakristo. Tunaelewana? Haleluya. Yes. Usisubiri eti mpaka kuna mtu aje akuombee au mtumishi wa Mungu aje akuombee au sijui nani aje akuombee. Wewe mwenyewe simama, omba. Eneo ni la kwako wewe. Haleluya. Ukipata support ya maombi ya mtumishi wa Mungu, mshukuru Mungu, lakini usilai kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu atakupa neno, atakusaidia. Nenda hapa, fanya hivi, fanya hivi. Ukifika kwako, ingia mwenyewe kwenye himaya yako, omba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiwe mvivu. Mbona kwenye mambo mengine waga sio wavivu? Mimi waga nawaambia. Nyie yaani nakwambia unakuta singles vitandani, nyie sio wavivu. Yaani ni kuvua tu, ni kuvua tu. Na sio hata wavivu. Haleluya. Mnaniangalia nini? Yaani mnacheza mechi dakika zote 90 mnazimaliza. Lakini maombi 90 hazifiki. Haleluya. Na sehemu yenyewe sio himaya yako. Baada ya siku mbili ninakuacha au na wewe unamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejaribu tu kunyambulisha lakini ndio ukweli. Ukweli. Hivyo vitu ndio tunavyovipenda. Yaani hapo ukiuliza leo tunaomba maombi ya kuombea mke, mahusiano, kuombea ndoa. Yaani hapa watu ndio. Amen. Haleluya. Kwenye maombi ya kuombea mahusiano, kuombea ndoa, tena kama wadada. Yaani unakwambia atakuvuta. Shatopa. Orata pa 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 pa. Hapa. Hiyo ni ndoa. Mwambie sasa nenda nyumbani. Biashara yako inakaribia kufa. Ombea biashara yako. Sawa mtumishi. Au hapa tu ombea biashara yako. Natuma wateja. Natuma malaika wateja. Wateja waje. Amen. Haleluya. Kwani ni kurogwa gani kwa staili hiyo? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia neno la Mungu hili alipingani. Mungu anapokuambia kitabu hichi cha Torati kisiondoke, kwamba utaifanikisha njia, ndipo njia yako itakapofanikiwa na ndipo utakapostawi. Utafanikiwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kila kitu kinachohusiana na maisha yako. Sio unakwaje? Sio unakwaje? Yaani hukutakiwa kuwa na wasiwasi na ndoa wewe. Hukutakiwa kuwa na wasiwasi na mahusiano. When you stay in your position, everything's good, everything, kila kitu kinaenda kulingana na Bwana anavyotaka. Sio kwamba changamoto hazitakuwepo, zitakuwepo, lakini Mungu anakupa mikakati kama hii. Anatoa mikakati. Anajua kabisa wapo kuna ngome zimewekwa, lakini nakupa mikakati hii hapa. Kwa sababu gani? Nimeamua, umeamua kunisikiliza na kunifuata. Yoshua alimsikiliza Mungu. Yoshua alimfuata Mungu, alimtii Mungu. Kwa Mungu alikuwa na yeye, ananyoka naye. Na hilo ndio changamoto letu sisi Wakristo wengi. Mungu anasemezana na wewe lakini wewe uko huko. Uko kule. Hauko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Tusome mstari wa 4 haraka haraka.
Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume, Mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Sikia. Anasema kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu. Amesema watu wote watapiga kufanya nini? Watapiga, yani hili ni agizo Mungu analiagiza kwamba watu wote watatakiwa kupiga kelele kwa sauti kuu. Hapo anasema na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Mimi waga ni kuna muda hapa nakaa nawaambia tunataka kutuma fire, na hesabu mpaka 7. Tuma moto kwenye nyumbani kwenu. Nikihesabu ya 7, sema fire. Haleluya. Kelele ile inaenda inaangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. With faith, kwa imani. Ndio maana mimi juzi jana nilikuwa nawaambia Paulo alipokuja akawa anazungumza na sisi, anatufundisha kwenye maombi. Anasema endelea, niko kwenye maombi na nena kwa lugha. Ananiambia endelea. Hapo wakati naendelea, niko nafanya pa pa, lakini ananiambia endelea bado, endelea bado. Kwa hiyo niendelee kupiga kelele pa pa, napiga kelele. Wakati naendelea kupiga kelele, ananiambia unaingia mtaa, unaingia kwenye mtaa fulani, unaingia. Nimemaliza, napiga zile kelele, katikati nikabadilisha nena yangu. Nilipobadilisha ile nena, sasa sio mimi nena, sio Mtakatifu. Nilipobadilika katika kunena, Paulo akawa ananitajia majina ya mtaa kwenye ule mkoa, na majina mimi siyajui. Siyajui. Lakini akawa ananiambia umeingia mtaa fulani, umeingia mtaa fulani, umeingia mtaa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kwa habari ya huyu mtume Paulo. Tulikuwa kwenye maombi. Aliwahi siku moja tena sio siku moja, zaidi ya mara moja. Na Mungu akasema nimemwagiza kwa ajili ya kuwasaidia kwa kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa akawa anatufundisha jinsi kwenye kuomba, katika kunena kwa lugha. Akasema mimi nilikuwa nanena kwa lugha sana sana. Kwa anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nikiwa nakwambia piga kelele. Leo nakwambia piga kelele, take over. Piga. Piga, alafu maanisha in the spirit. Kwenye ulimwengu wa roho maanisha kabisa. Ni nini? Kila mtu anapewa mafunuo ya kwake na Mungu. Haleluya. Kwa ukiona mtumishi wa Mungu anakuagiza pale, ni Roho Mtakatifu katoa mafunuo kwa namna hiyo. Kwa ulichukue kwa imani, do it. Go with it by faith. Litaleta matokeo. Haleluya. Sasa wewe umeweka urembo wako hapa. Kwambia piga kelele fire. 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 Haleluya. Kwenye maombi hamna urembo. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwenye maombi hakuna nini? Yaani kama ingekuwa inawezekana nywele tunaziweka pembeni, kila kitu tunaweka pembeni. Tunabaki na nguo tu hizi. Tukiingia kwenye maombi ni hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni hivi, yani mkono unaenda. Jirani yako wewe unanirusha, ondoka. Ondoka. Yaani wewe mimi niko napambana na Yesu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na dadangu, my sister. Dadangu mmoja alikuwa ameokoka kipindi cha nyuma, na ameokoka hadi sasa. Na alikuwa fire kwenye maombi. Yaani alikuwa anaomba mpaka mnasema wewe si utafia kwenye maombi. Kipindi hicho mimi sijaokoka. Ananikusanya, twende tukaombee mtihani wako. Akianza kuomba, yani mpaka unasema Mungu wangu hii nyumba inakaribia kudondoka. Haleluya. Yaani ni pashata. Hey, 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 hey. Mpaka unajiuliza jamani. Yaani haombi kawaida. Yaani maombi yake ni ya hivyo tu. Yaani ukafikiri anapigana na kitu anakiona, na alikuwa anaona wachawi wakija kwa nyumbani, nimekuona na kufuata kwa jina la Yesu, shindwa. Ndugu yangu, nini hiki? Alikuwa fire. Na alikuwa akipita hata kwenye gari watu wanamuogopa. Yaani moto unawaka.
Makondakta kama wawili Dar es Salaam. Anamwambia dada usilipe, una moto, una moto. Wawili. Haleluya. Siku moja tumefiwa na ndugu yetu, wameweka hapo maiti. Naona ndugu yangu anaenda. Kaanza. Pesha to. Amka, amka. Haleluya. Kaambia sasa mimi sijaokoka. Kaambia ndugu yangu ameshakufa. Unajua watu wenyewe wachawi, unaanza kuruka kwa wachawi hapa. Haleluya. Hakuamka sasa. Kuamka yule kamuonea huruma, nguvu zake zimeenda bure. Lakini ni moto. Katikati ya safari yake akashuka kiroho kwa sababu ya mahusiano. Nguvu zikashuka. Alafu nikatokea mimi nikaokoka. Haleluya. Alikuwa ananiombea nikiwa shule, ananiombea. Kuna siku kaniombea niko hoi usiku. Alafu asubuhi anatupigia simu, anapiga simu nyumbani, anampigia simu mama. Kumbe mama ameshafika eneo la shule, amepigiwa mimi niko hoi naumwa. Kwa alipokuwa anampigia simu mama anamwambia nikiwa kwenye maombi nimemwona Bite amewekwa kwenye jeneza. Nimeomba kama wewe. Namtoa kwenye jeneza. Usiku kucha, yani ilikuwa ni usiku. Na usiku huo mimi ndo nilikuwa niko hoi, natapika, najiarishia. Yani siwezi kufanya chochote. Yani kama nikufa siku hiyo ningekufa. Nilikuwa mbaya. Na hamna mtu anayepita, yani siku hiyo wote walilazwa shule nzima. Hakuna anaenda hata toilet hata mmoja sema anaamka anione niko kwenye hali gani. Hayupo. Unajua wachawi vizuri. Wanaweza wakalaza shule nzima. Ukafia kwenye ngazi. Napambana kushuka kwenye ngazi siwezi. Siwezi. Lakini ndugu yangu yuko huko anapiga maombi. Kapiga maombi. Sasa asubuhi nimepelekwa hospitalini. Hali kidogo imeachia. Anasema nimekuona ise jana. Umewekwa kwenye jeneza, ulikuwa unaenda. Haleluya. Sasa saizi ananiambia ndugu yangu niombee. Hali yangu ni mbaya. Najitahidi kurudi, nashuka. Narudi, nashuka. Namaanisha nini? Mtu wa Mungu, wokovu sio lele mama. Sio lele mama. Ukiingia ingia, kunjamana, pambana. Tunapambana huku watu wa Mungu. Ukirelax tu wanakuweza. Na kurudi ni changamoto. Ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Tulikuwa tunaongea siku moja na mtu. Ni hivi. Wakristo wengi hawaelewi tena kama kwetu. Yaani ukiamua kuwa mchawi, kuwa mchawi, roga hasa ili ukifa kwenye moto, moto ukutendee haki. Kwani sasa si ndio sehemu ya kwako? Unakufaje moto haukutendei haki wakati ulikuwa unafanya kitu cha kipepo? Kufa moto ukikutendea haki, ukitendea haki haswa haswa kwamba na wewe umevuruga vya kutosha. Sasa wewe unavuruga nusu, alafu unakuja huku kuomba, alafu mwisho wa siku unaenda kuchoma moto. Alafu moto unakuchoma bila kukuhurumia. Si bora uroge haswa. Haleluya. Kwa sababu Mungu vuguvugu anawatapika. Haleluya. Kwa kama umeamua kuwa mchawi, umeamua kuwa mshirikina, kuwa mshirikina haswa. Kama umeamua kuwa fire kwa God, kuwa fire haswa. Shatapara kato. Zakato shatapaya. Haleluya. Yaani kuwa fire haswa. Ukienda mbinguni, Yesu huyu hapa, wewe huyu hapa. Unakuwa unapungia wenzako mkono. Wale wako wanasinzia sinzia kanisani. Hakuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizi danadana za kwetu sisi wa Kristo. Leo uko kwa mganga, leo uko kwa mtumishi. Kwa mganga, kwa mtumishi. Maombi yako yenyewe ya danadana. Uombi ya kueleweka. Huku nako ufanyi ya kueleweka. Wanakuwasha. Wanakuwasha na ukipigwa unapigwa aswa. Yaani kama ni uzinzi, umeamua kukubaliana na uzinzi, ufanye haswa. Haleluya. Neno la Mungu linakuja la uzima, linakwambia acha uzinzi. Wewe hutaki kuelewa. Acha uzinzi. Hutaki kuelewa. Wewe, yani kama umeamua kukaa kwenye uovu, ufanye aswa. Ovika. Yaani uvae. Lakini kama umeamua kukaa kwa Yesu, mwambie Yesu, neema yako inibebe. Neema yako inibebe.
I want to be with you. I want to eat you. I want to eat you. Hallelujah. Pursue Christ. Pambana kumpata Yesu. Pambana kumtafuta Yesu. Ndio hichi Yoshua alichokuwa anafanya. Anamtii Mungu, anapambana. Nini? Mungu kuna kitu ameniambia. Kuna kitu ameniambia. Watu wa Mungu sisi tumeokoka. Kwa kama tumeokoka, mapambano yetu ni kumtafuta Yesu na kumpata. Tukimpata Yesu sisi we possess our land. We own our land with Christ. Yatafakarini yaliyo juu. Yesu alikoketi. Hallelujah. Kwa if we get him, we are there. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwambia kama hapa unaona. Ndio maana nikakwambia fanya ibada. Usiimbe tu. Unapoenda kwenye sehemu za ibada kama hivi, usiimbe imbe. Minute. Hichi ni kitu Mungu alikuwa anatufundisha. Wakati niko kwenye darasa la kumpenda Yesu, kumjua Yesu hapa katikati, Mungu akawa anatufundisha hichi kitu. Anasema mimi sitafutiwi uwepo kwenye nyimbo. Alisema mimi ni uwepo. Hallelujah. If you have me, uwepo wangu upo. Kwa ukiimba, you are doing ibada. Hallelujah. Unapoimba sio unatafuta uwepo, unafanya ibada kama ambavyo unafanya ibada nyingine. Kwa unapoingia kuimba, yani usione kama show hivi, yani tunasubiri watumishi, tunasubiri watumishi. No. Hujaja hapa kukaa unasubiri mtumishi. Chochote kinachoendelea hapa, do it faithful. Hautatoka bure. Kwenye kila eneo, yani mwanzo mimi nipate, katikati nipate, mwisho nipate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, jitafute usikae kae tu. Kwenye kusifu sifu. Mimi wangu natolea mfano Nigeria. Mtu anasifu mpaka jasho. Mpaka jasho. Mbaba. Kwa kaka wana mpaka anacheza. Mpaka jasho, yani anacheza mpaka jamani. Cheza yani mpaka kaanguka tena. Sisi huko unakaa nyumba ya kupanga. Sifa yenyewe unaosifu. Haleluya. Yaani unasifu utafikiri unakaa kwenye jengo fulani hivi, labda kama gorofa lile pale. Unalala kwenye chumba hivi kizuri kwenye ile gorofa. Hiyo ni hoteli. Lakini yani utafikiri ndio ya kwako. Uko home. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana. Yaani wadada wengi wako hivyo. Kwenye status mmejaza makorokoro ya hivyo. Makorokoro ya hivyo alafu mdomo. Bwana. Mmeweka yale mama sijui ndio mafita. Yaani sio hivyo kukunjamana. Bwana. Minute. Fanya ibada ya kweli ukisifu. Sasa Bwana, yani maanisha unamtaja Bwana, you feel the presence of Bwana. Haleluya. Hey. Sio unafanya tu ibada ya juu juu. Umeamua kukaa ndani ya Kristo. Chochote unachokifanya kuhusiana na Kristo, maanisha. Unatoa sadaka, maanisha. Wale wakule wako vizuri. Ndio maana unaona maeneo yetu. Yaani sisi hapo ukaambiwa toa fungu la 10, ni changamoto. Kelele kuweka vikao. Njoo, njoo. Umesikia eti, kwani fungu la 10 lazima? Kwani ni lazima? Hao nao wanapenda hela. Yaani ukishaanza kuona kitu cha Mungu kinakudisturb, una changamoto. Yaani ukishaanza kuona unakuwa mgumu kwenye kutii jambo la Mungu, jiulize mara mbili mbili, alafu rudi. Nenda kwambia Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie mimi kuwa mwepesi kwenye maagizo yako. Chochote kile ambacho ni kweli yako, mimi niwe mwepesi kutii. Niwe mwepesi kabisa. Haleluya. Amen. Kwa tuna Wakristo wengi fungu la 10 ukimwambia, yani ni ajenda. Na siku akitoa matangazo atakayoyatangaza. Yaani anaenda kushuhudia, Mungu namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kabisa leo nimeweza kutoa fungu la 10. Ni wajibu. Ni wajibu wako. Haleluya. Ni wajibu, yani huwezi kuja kututibia. Yaani leo nimeenda kazini, namshukuru Mungu leo nimeenda kazini. Unashuhudiaga hapa hivyo. Si unaona ni wajibu.
Yaani kwamba ukimshukuru unamshukuru Mungu kwamba amekusaidia, umeweza kwenda kazini, umefanya kazi vizuri, umefanya nini. Kwa kama ni kushuhudia, sema namshukuru Mungu, nimeweza kutii sheria zake, nimeweza kutii vitu vyake, nafuata maelekezo ya kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fungu la kumi halitakiwi likuumize moyo. Halitakiwi kabisa. Fungu la kumi la kuumiza moyo. Yaani sisi hapa fungu la kumi saa nyingine unaona kabisa pesa hii hapa, a lot of money inatakiwa iondoke, ni fungu la kumi. Ukija kwenye akaunti hizi zingine, huduma inahitajika hiki, sisi wenyewe tunahitajika hivi. Unaanza kujiuliza huku kwenye hizi akaunti nyingine hela ni ndogo, fungu la kumi linakukodelea, yani pesa imekaa hivi. Haleluya. Lakini hata siku moja hatujawahi kuitamani. Tunaomba, tunatuma mapema sehemu husika, sio ya kwetu, ni wajibu. Haleluya. Mungu hajawahi kutupungukia hata siku moja, hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile kinachohusiana na habari zako za Ukristo usikipe ugumu. Anakwambia ndipo njia yako itakapofanikiwa na ndipo utakapostawi sana, kila utakapolitii agizo lake. Na kitabu hichi cha Torati kisiondoke. Kwa chochote kilichoandikwa ndani ya neno la Mungu na unatakiwa kukifuata, kifate. Usiwe mgumu. Haleluya. Usiwe mgumu. Hilo ni eneo jingine kabisa nini kwenye swala la pesa. Yani shetani anajaribu kutuvuruga Wakristo. Anatushika. Anaanza kutuwekea yani kwamba fungu la kumi sio, yani fungu la kumi sasa hivi hapana. Sasa hivi tuko kwenye neema, sasa hivi tuko sijui kwenye nini. Watu wa Mungu, mimi niwaambie, kama unaona neno ni gumu kulielewa, nenda Roho Mtakatifu mwenyewe akwambie. Mwenyewe, iwe kwenye ndoto, kwenye maono, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifunulie hata kwenye maono au kwenye ndoto. Naona kwenye neno sielewi. Haleluya. Anafunulia. Atakufunulia. Sisi Mungu habari ya fungu la kumi alisemezana na sisi a long time ago. Akasema ni tena, alitumia neno, alituambia someni neno fulani, alafu akatuambia kwa kinywa, ninataka mtoe fungu la kumi kwa mtumishi wangu fulani kila siku mpaka ambapo nitawaambia mimi acha kutoa pale. Haleluya. Lakini fungu langu la kumi lipelekeni kwa mtumishi wangu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujawahi kuacha hata siku moja. Tunaweza tukachelewa kwa sababu ya kuzunguka zunguka calculations na nini, lakini hatujawahi kuacha kutoa fungu la kumi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiwe mgumu. Pesa sio ya kwako. Ndio maana kila siku nawafundisha usitegemee pesa. Ukitegemea pesa itakuwa na uchungu wa kuitoa hata sadaka. Yaani tukikwambia kutoa sadaka wewe unatafuta kaliko chanika, kaliko fubaa ndio unakatoa kwa Mungu. Are you serious? You are here praying for God to give you money. Alafu unamtolea kilichochakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa basi, yani saa nyingine wewe unakaa na watu ambao unaona kabisa this are matured spiritually. Yaani sisi tunakaa saa nyingine na watu akikwambia ndugu yangu mimi kwenye utoaji mimi natoa, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na toa yake sio ndogo. People, watu wanatoa. Wanatoa. Yaani mtu kutoa gari kwake sio kitu kidogo. Anatoa tena zaidi sio ya gari moja. Millions sio kitu kidogo. Sasa wewe ni mvutano. Yaani unaweza kuambiwa hela yako malimbuko yote ipeleke kanisani. Mungu unajua. Unaanza kumpanga Mungu. Yaani wewe umeshazoea kupanga watu na Mungu unaanza kumpanga. Mtu wa Mungu, wewe pangaga watu, Mungu sio mtu wa sio, Mungu sio wa kumpanga. Haleluya. Wewe unachojua zaidi ya Mungu wewe. Mungu ndo anayekukufahamisha wewe. Hujajileta duniani, kila siku nawaambia, Mungu ndiye aliyekuleta duniani. Kwa amua kumsikiliza yeye. Yaani Mungu akikwambia jambo hili, kwani mnapigaga magoti kwa nani? Unataka msaada wako kwa nani? Haleluya. Sasa anakuambia fanya kitu fulani. Kwa nini unakuwa mgumu wa kukifanya alafu unapiga magoti kwake?
Kwa nini unakuwa mgumu halafu unapiga? Why are you wasting your time kupiga magoti wakati hujatii? Wakati kile unachokiomba ungetii ungekipata. Haleluya. Hey. Kila kitu kiko kwenye neno. Kila tunachokihitaji kiko kwenye neno. Utii wetu ndio changamoto. Submission. Siku tukiweza kujiwasilisha wa Kristo kwa Yesu, tunawini maisha. Lakini hapa sasa hivi kuna wengine wamekaa mguu mmoja yani kalio moja liko upande huu, kalio lingine liko huu. Yaani mguu mmoja uko hivi. Ngoja ni asijue anamalizia. Huu mwingine uko na karibia kuondoka. Na karibia kuondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niwaambieni kitu kimoja. If it is for God, if it is for God, usipende tu kuondoka haraka haraka. Umeenda kwenye ibada, usipende kuondoka haraka haraka. Unajua mimi nani huko familia ndio nini? Hasa hasa wake, hasa hasa watu walioko kwenye ndoa. Unajua familia ndio inanitegemea. Unajua sio nini? Mtu wa Mungu, unamjua Mungu. Unamjua Mungu. Familia inakutegemea wewe, unaweza kuilisha. Wewe una uwezo wa kuihandle familia. Haleluya. Hata kama unalipwa shilingi ngapi, huwezi kuhandle familia yako hiyo. Ndio maana mpaka sasa hivi unahangaika. Ungekuwa una uwezo hii Tanzania yote ungewajengea maskini majumba. Haleluya. Huyu mmoja tu ukikutana naye pale unampita kama hivi. Mmoja tu. Hauwezi ukaenda familia yako wewe. Na kwa sababu hiyo unapofika kwenye eneo la ibada, maliza ibada na umshangae Mungu atakapokuwa pamoja na wewe huko unakoenda. Hautakaa ukute sijui mume anakuvuruga, hautakaa ukute sijui kuna kitu gani kimekaa vibaya, sijui mke amerefusha mdomo, amenuna, wala. Haleluya. Na hata kama saa nyingine utakuta hicho kitu kitatokea, the peace of God will be with you. Kwa sababu kuna kitu umekipata ambacho kinajenga, kimekujenga wewe, lakini kinaenda kujenga na familia yako. Ndio maana yule dada akawa anasema hivi, mnaelewa? Mtoto anaamka anakuja kuniambia mami Eli Graba, mami amelala. Unafikiri isingekuwa ile consistency ya kwake kila siku kwenda kwenye chumba, watoto wangejua kuna Eli Graba? Haleluya. If it comes to God, watu wa Mungu, wa Kristo, biashara yako iweke pembeni, ajira yako iweke pembeni, cha kwako chochote kiweke pembeni. God is over everything. Christ is over everything. Haleluya. Weka pembeni chochote kile unachokijua wewe. Tegemeo letu sisi wa Kristo ni Yesu. Haleluya. Yesu ndiye anayeweza kutupa maisha. Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukapata. Kwa unapokuwa kwenye ibada usikae mkao wa kutaka kuondoka. Wewe ukiona mtu anakaa mkao wa kutaka kuondoka, huyu kwanza unaweza ukasema sijui kama atakupokea leo, amepokea.
Naomba betri transmit
Haleluya. Sisi huwa tunahudhuriaga kwenye semina mbalimbali kama hivi. Tunahudhuria. Lakini habari za kuchomoka chomoka kwenye ibada. Mimi nilimwambia Mungu, mimi nataka kufia imani. I want to die for faith. Nataka kuwa mfia imani. Kuwa mfia imani sio kitu kidogo. Hicho kitu Paulo. Haleluya. Kina Paulo unasikia. Sio kila, yani Mungu ya Biblia wana wa Israeli walikuwa wengi. Lakini sio kila mmoja aliyefia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo la msingi watu wa Mungu kuhakikisha tunakaa na Kristo, yani tunamtafuta Yesu kwenye mioyo yetu, tunamweka.
6.8,
Yeye ndio chakula, yeye ndio kinywaji.
6.8 ina blink.
Kwa if you are thirsty, get thirst of Christ. Haleluya. Una starve, una njaa, iwe ni njaa ya Kristo. Nini? Mimi nataka kulijua neno la Mungu. Yaani nataka kulijua neno la Mungu. Nataka kumjua huyu Yesu. Nataka kumjua huyu Yesu. Your starvation, njaa yako iwe ni Kristo. Wala tutakuwa tunasikia malalamiko ya watu, mtu unaambiwa kufunga miogo sijui nini, sijui. Yaani miogo. Unaambiwa miogo, tufunga miogo, viazi. Halafu tena unaambiwa pika vizuri. Weka na mchuzi, weka na nini. Yaani mtu anakuja, watumishi, sipendelei mimi hivyo vitu. Swala la Mungu linakupendelea unapopendelea wewe. Haleluya. Swala la Mungu linakupendelea unapopendelea wewe, utachelewa. Mungu akikutaka wewe, hakupi unavyovipendelea wewe, anakupa anavyovitaka yeye ambavyo wewe huvipendi. Kwa hiyo kubaliana na Mungu kwenye vile ambavyo huvipendi wewe kwa ajili ya Bwana. Ndio jana niliwaambia take risk for your life just for God. Haleluya. Yes.
Take risk for God. Kwenye maisha yako ni bora kila kitu, yani ukione hasara kwa ajili ya Kristo. Bora ukae njaa. Unataka ku own land. Uone kirahisi rahisi. Watu wa Mungu, hawa wachawi wanafunga. Unafikiri hawafungi? Wanafunga. Na akifunga akitoka kufunga, wanafunga wanakunywa madamu. Naambiwa kula hiyo damu ya mtu. Kula damu ya nini? Unakula. Wewe miogo unaambiwa kula miogo vizuri, sio damu, miogo. Haleluya. Mungu anakuambia kula miogo, unga na mchuzi, weka na nini. Unaona changamoto. Lini will you own your land? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mfungo sio ni kitu cha kukusumbua wewe. Mfungo sio ni jambo la kukusumbua wewe. Sio tunawaambia. Sasa hivi tuko kwenye mfungo wa mwaka. Mwaka tunafunga mwaka mzima na zaidi. Tunafunga 400 days. Siku 400, na katikati ya hizo siku 400 mfungo wa kavu kwetu sisi ni kitu cha kawaida karibia kila wiki. Kila wiki sisi tuko kwenye kavu. Labda kama wakati mwingine hatuna ibada mara chache sana. Haleluya. Lakini 3 kavu, 5 kavu, 7 kavu, that's just normal things. Na bado unapambana hapa, bado watu hawajajaa kama tunataka kuwajaa. Na bado unapiga kavu. Kwa hiyo kuja unakutana hapo, unakutana watu wanakuzomea, ha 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 ha. Na unapiga kavu. Haukati tamaa. Hauchoki kuomba. Ukitoka hapa ndio unapata hasira ya kuomba. Ukitoka hapa ndio unapata hasira ya kufunga. Sasa ukifunga ukaona kitu hakijatokea, naacha. Acha nini habari za kuzila? Mtazila mpaka lini mambo ya kitoto hayo? Watoto ndio wanaozila, sio Wakristo nyie. Haleluya. Yaani wewe unaingia kwenye maombi hujapata jibu. Naacha, naacha. Mungu yuko wapi? Mnaanza kumpa Mungu maneno. Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Amekuachia wapi? Amekuachia wapi? Haleluya. Twika hizo fadhaa zake. Mapito madogo, hujafika kwenye mapito ya yenye. Mapito madogo tu. Lakini ndio huko. Yaani mimi siwezi tena. Sisi wengine hapa wangapi hapa hawajawahi kufunga? Nyosha mkono. Hujawahi kufunga. Maisha yako yote hujawahi kufunga. Nyosha mkono. Kuwa huru. Kumbe unaitikia tu amen. Haujawahi kufunga kakangu. Kabisa. Ni changamoto au ni kitu gani? Sio changamoto yote. Haujapata mwongozo. Au unatamani kufunga. Na unaweza. Uko tayari. Una simu? Simu ya tatu nani? Ukitoka hapa leo, tafuta namba zetu. Unaitwa kaka nani? Justin. Alafu unaonekana wewe utakuja kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka hapa chukua namba zetu, andika mimi ni kaka Justin, ni yule ambaye nimesema sijawahi kufunga na niko tayari kuanza kufunga. Tutakutumia maombi, anza kufunga in a moment. Utakuja kutupa majibu. Utakuja kutushuhudia. Wewe ni mtu mkubwa sana. Haleluya. Haya, wangapi mmewahi kufunga siku 7? Siku 7, masaa 12. 7 masaa 12. Au tuanzie juu, tuanzie juu. Tuanzie juu. Wangapi mmeshawahi kufunga siku 7 kavu? 7 kavu. Yule pale, na yule pale. Wow. Yule pale na yule pale. Wow. Wow. Haya, 5 kavu. Wow. 3 kavu. Za PMP nini? Haya. Hizi 3 kavu mlikuwa kwenye hali gani? Maana ni wengi. Haya, 1 kavu. Wale watatu kavu acha. 1 kavu. Haya, masaa 24. Si ndio masaa 24? Haya, masaa 12 mwezi mmoja, siku 30. Au hata siku 40 masaa 12. Nyosha. Siku 30. Siku 40. Nijitahidi. Lakini sasa watu wa Mungu, mnisikilize. Masaa 12, siku 30, siku 40, those are just normal. Haleluya.
Sema mtumishi, usiseme ni normal. Sisi kwangu mimi sio normal. Mtumishi, huelewi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. You want to change things in this world. Pursue Christ more than that. Nenda zaidi ya hapo. Haleluya. Taka zaidi ya hapo. Wangapi mnakaa kwenye maombi lisali moja mfululizo? Masaa mawili, matatu mfululizo, yani uko kwenye maombi masaa matatu, parata shatabaya. Masaa matatu. 1, 2, 3, 4, pale, matano, masaa matano mfululizo. 6, 7, 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa 7 tuna mlima wa maombi. Kongamano la vijana. Nataka uje tujifunze kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu. As a land taker, huwezi ku own land, huwezi ku possess your own land kwa maombi ya kawaida. Maombi ya muda mrefu ni maombi yanayokutoa kwenye dimension moja na kupeleka kwenye dimension nyingine. Yanakutoa kwenye atmosphere fulani moja na kukupeleka kwenye atmosphere nyingine. Yaani unatoka kwenye ulimwengu wa roho uliouzoea unaenda kwenye ulimwengu wa roho mwingine zaidi. Haleluya. Zipo layers mbinguni, zipo layers. Haleluya. Kwa kuna namna ambayo tunatakiwa kupambana kufikia zile heaven layers ambazo ni, yani kama kwamba unakaa unasikia na wewe uko hapa na sisi tuko hapa, ila tunauona utukufu wa Mungu na kushukia hapo. Tunauona sisi kwa macho yetu. Sasa jamani, amevaliwa na utukufu wa Mungu huyu hapa. Halafu tukiwa hapa pembeni tunaogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tufike hizo viwango. Kama kina Yohana amelala na kwenye maono anaona makorokoro, yani madude makubwa makubwa. Tunaelewa na watu wa Mungu. Yes. Unajua sasa hivi mtu akikwambia hizi nywele hizi, kuna kiwanda cha kuzimu kinatengeneza rasta. Kama sio muombaji lazima utapinga. Yaani utapinga. Ndio maana nakwambia jifunze kuomba kwa muda mrefu. Kuna atmosphere unazifika. Unazifika, unapelekwa mitaa fulani kwenye ulimwengu wa roho, unapelekwa kwenye maeneo fulani huko kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Unapelekwa kwenye sehemu ambayo haya kuna magari ya aina fulani, haya magari yanatengenezwa kutoka sehemu fulani kuzimu. Sasa mtumishi, kwa hiyo tusimiliki magari? Sio yote. Sio yote. Lakini sasa huwezi ukasema tu unaongea hapa. Kuna magari ya aina fulani yanatengenezwa sehemu fulani. Mpaka mtu wa Mungu uwe unamjua Mungu. Lakini vinginevyo unaweza ukatafuta unatuharibia biashara. Unatuharibia biashara. Yaani nikisema hapa hizi rasta kuna watu wengine wanakasirika. Wanaona tunaharibu biashara. Lakini ni ukweli. Haleluya. Inawezekana ikawa sio zote, lakini sasa how will you be safe? Kujua kwamba sio zote. Inawezekana ulioivaa ndio yenyewe. Inawezekana ulioisuka ndio yenyewe. Tutajuaje sisi? Haleluya. Mwingine anasema mimi niliyovaa sio yenyewe. Sio, yani wengi wanakimbia kwenye niliyosuka mimi sio yenyewe. Kwa nini usikimbie kwamba kwenye hii niliyoivaa inawezekana ndio yenyewe? Mbona kama kichwa changu kinakuwa kina muda wote kinachangamka? Yaani moto kama unawaka hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zipo dimensions kwenye ulimwengu wa roho ambazo zinatupa sisi access ya kupossess land. Kawaida. Nini? Christ anakuwa ametulia ndani yetu. Yuko ndani yetu. Ipo extent ya kuwa na Kristo ipo. Ipo. Haleluya. Kuokoka sio kwamba ndio unaye ndani. Yaani sio kwamba ndio anakuongoza. Yaani unaweza kuwa umeokoka umemkiri Yesu, lakini hakuongozi, haumuoni. You have never experienced him in your life. Haleluya. Na ni walokole wengi ambao hawajawahi kumexperience Yesu kwenye maisha yao. Tunapozungumza kwa habari ya Yesu, tunazungumza habari ya uchumi, mafanikio, kila kilichoandikwa kwenye neno la Mungu hapa. Ni ngumu. Zipo extent. Na hizi extent hatuzipati hivi hivi. Reading the word of God, praying in levels. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana unapewa mikakati kina Yoshua. Zunguka mara ya kwanza, siku ya kwanza zunguka mara moja. Yaani kwa hali ya kawaida unaweza kuambiwa ombeni, mnazunguka mji mara ya kwanza. Siku ya kwanza. Siku ya pili tena mnaenda mnazunguka mji. Siku ya tatu mnaenda tena mnazunguka. Siku ya nne mpaka siku sita mnazunguka. Alafu siku ya saba zungukeni mara saba. Haleluya. Mara saba kwenye huo mji. Wengine ukiambiwa tu hapa haya, leo kuanzia leo nenda kaombe kwenye mtaa fulani, unauzunguka tu. Unauzunguka au kwenye eneo lako la biashara unazunguka kila siku, kila siku, siku sita. Alafu siku ya saba zunguka mara saba unaomba tu. Sasa wewe mtumishi wataniona mimi kichaa. Nenda mchana peupe. Sio usiku, nenda mchana peupe. Unazunguka. Unazunguka. Kuna siku tulikuwa tunazunguka kwenye mkoa fulani, tunazunguka soko. Tukawa tunazunguka mara ya kwanza, hawakutujua. Mara ya pili hawakutujua. Ya tatu wakashtuka, kwani hao wanafanya nini? Wale waliokuwa pembeni wanauzauza, hawa wanafanya nini? Ya nne, tukipita pale, tumepita ya nne, wanaanza wanaongea, tunasikia hii ya nne, hii ya nne, ya nne hii. Haleluya. Tukaenda ya tano, ya sita, mmoja akaona eti dada mnafanya nini? Tukaambia tunafanya mazoezi. Tunafanya tena yeye mwenyewe akasema mnafanya mazoezi, tukaambia tunafanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa si unaomba huko unafanya mazoezi? Nafikiri kuzunguka mara saba kwenye li soko likubwa si mazoezi haya? Haleluya. Kaambia tunaendelea. Yaani yeye ndio aliona mimi ngoja niulize. Tusije kwa tunarogewa biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio unaomba kwa sababu gani? Kuna watu wetu wako kwenye biashara hii, wana possess kwenye eneo hili la soko. Kwa lazima tuwaombee, wamefungwa. Wamefungwa. Kwa lazima tupite kuwaombea, kuwaombea, kuwafungua, kuwafungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa na wewe ndio unatakiwa hivyo. Ndio maana waga nawaambia wafanya biashara ni wangapi hapa? Nyosha mkono. Wafanya biashara. Sasa wafanya biashara wanauliza, usiku wao mnaendaga kwenye maduka yenu kufanya kuomba? Wangapi wanaenda kwenye maduka yao usiku kuomba wafanya biashara? Si unaona hamna hata mmoja. Ulishawahi kufika usiku kwenye maduka ya biashara? Ulishawahi kufika? Kuna watu wanalalaga nje kwenye maduka ya biashara. Haleluya. Sio kila anayelala nje ana sehemu ya kulala. Sio kila anayelala nje, mtu wa Mungu. Unaweza ukakuta tajiri mkubwa kweli kweli anajifunika na nini? Na wanalala nje, wengine wanajifunika na mifuko, hata umuone. Kwa hiyo hujui ni nani amelala pale. Wewe unasema, si nimpelekee supu. Jamani. Haleluya. Kumbe mtu anavuruga biashara yako. Kumbe mtu ndo ana own your land. Wewe una habari? Una habari? Ndio nakwambia you need extent of prayers. Yaani kuna namna ambayo unatakiwa uende kwenye dimensions ili Mungu awe anakufungulia namna gani ya kuweza kuendea maono yako, kuendea eneo lako, kujua namna gani ya kuweza kuoperate kwenye sehemu yako. Usiku uweze kwenda pale na kupiga maombi. Unakaaje na business? Huendi kukanyaga kuiombea biashara yako usiku hata siku moja. Unakaaje? Haleluya. Eneo la kwako lile pale. Kanyaga, kanyaga. Haleluya. Miliki na kutawala. Anasema kila nyayo zetu zitakapokanyaga. Ametupa kumiliki na kutawala. Ninamiliki na kutawala. Ninamiliki na kutawala. Ninaondoa umiliki wowote. Ninaondoa utawala wowote kinyume na mimi. Haleluya. Wewe ukiondoka wenzako wanakuja wengine wanamiliki. Wanamiliki. Tena wanakufuta kwenye ulimwengu wa roho. Wanakufuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafutwa kabisa kwenye uso wa nchi. Usionekane, usijulikane. Unafutwa. Biashara yako isiwepo na wewe usijulikane. Baada ya muda haujulikani wala huonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Tunatakiwa kuelewa hivi vitu. Sisi kuna kipindi Mungu akatusaidia sisi. Mungu akatusaidia kuna baadhi ya watu akasema hawa watu wanawasumbua, wanavuruga mambo yenu, wanavuruga vitu vyenu, wanavuruga kazi yenu, huduma yenu.
Hebu dilini nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mikakati Mungu aliyotupa, alituambia twende baharini tukaombe kule. Na kule baharini akatupa conditions za kwenda. Alitupa condition moja, kuomba mfululizo baharini masaa 7. 7 hours pale. Haleluya. Na hayo masaa 7, yani sio kwamba eti ndio mkimaliza mmemaliza. Yaani kuna hatua ukimaliza hayo unaenda kwenye hatua nyingine, kwa hiyo ni more than 7 hours. More. Kwa ni masaa mengi. Lakini akatupa na vitendea kazi na mambo mengine ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha tunamaliza wale watu ambao wanavuruga mambo yetu, wanaovuruga, wanaotaka kumiliki vya kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda wa kuomba sio mchana. Tulipewa muda wa kuomba usiku. Usiku. Siku moja tumejiandaa tunaenda sasa baharini kuomba. Tukakamatwa. Ile eneo tulioenda. Tukakamatwa. Tukafungwa pingu na mtumishi. Na yule aliyetufunga pingu alikuwa na huruma. Akanifunga mimi mkono huu kama hivi, mtumishi akamfunga kwa kule. Kwa hiyo mtumishi amegeukia huko hivi, mimi nimegeukia hivi. Kwa hiyo mnatembea mnashindwa kwenda, mko hivi. Haleluya. Yaani usituonee huruma. Mimi nimekwambia nataka kuwa mfia imani. Something that is simple. That is simple. Yaani mimi nimeshakumwambia Yesu, kisu kiletwe hapa. For you I will die. Lakini dunia hii it will change. Bwana Yesu asifiwe sana. I mean it people. Mimi sio kawaida. Nione tu hivi. I mean it. I mean it. Kwa nikaona yaani akati tufunga. Anasema yani leo nakwambia nawapeleka. Nawapeleka leo, lazima mlale. Lazima mlale ndani. Kaambia na shida. Mimi nilikuwa nataka kuwaka waka maana mimi ni unanielewa. Sasa Yesu nipe moyo wa huruma. Nisaidie. Haleluya. Katulia tukasema vitu vya kawaida hivi. Mtumishi mwenyewe ndo anakazana kumhoji. Kwani hiyo kofia uliovaa wewe ni mtu wa wapi? Yaani Mungu akikuweka na mtumishi ni maisha ya raha sana. Yaani nimefungwa sasa naanza kuuliza hiyo kofia. Haleluya. Yaani aga anatakaga kujua vitu, yaani is a very good research. Yaani anapenda kuresearch, kufanya fanya kusearch, yaani anamuuliza kumuuliza, wewe unamuuliza askari. Sasa kwani kosa kumuuliza? Kwani kosa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ikaisha hatujafanya kile tulichotakiwa kufanya. Lakini Mungu mzuri tukafunguliwa tukaondoka. Tulipoondoka tukatafuta strategy nyingine, mkakati mwingine, lakini lazima tuende kile eneo ambalo Mungu anataka tuliendee, yani bahari. Kwa hiyo tukatafuta sehemu nyingine ya kwenda kwenye bahari na tukafanya kile ambacho Mungu ametufanya, tukamaliza, kazi ikaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mvivu. Mungu anakupa agizo lolote, usiwe mvivu. Do it. Fanya hata kama ni usiku wa manane. Wenzetu wanaamka usiku wa manane, anazunguka kwenye roundabout. Mungu akikwambia nenda usiku wa manane kazunguke roundabout, miliki na kutawala mkoa wako, zunguka. Zunguka. Haleluya. Sisi roundabout tunazizunguka sana hizi. Usiku tunazizunguka mno. Yaani wenyewe wanazunguka na sisi tunazunguka. Shataparakato. Shotapasakata. Rato shatapaya. Kuna siku tulikuwa tunazunguka kwenye mkoa mmoja, tunapiga maombi barabarani, tunapita tunaomba. Walikuja kama watu wawili kwa namna tofauti tofauti. Mmoja akaja, wajinga nyie, wapuzi, waone, sijui nini. Akapita mmoja. Sisi tuko tu shato ratapa. Sakato rakataya. Mara ghafla pikipiki nyingine. Yule wa kwanza alipita sio na pikipiki. Wa pili akapita na pikipiki, wamebaba na mwenzake. Toka hapa, upumbavu, upumbavu. Au tu kwamba sio kwamba tunasikika. Yaani mtu amekuja kama vile ametumwa, anajua kwamba wale kule kuna kitu anakifanya. Anapita na pikipiki sha, wapumbavu, wapumbavu nyie, wapumbavu. Sisi tunaendelea shoto pasakataya. Rato shata. Bwana umetupa mkoa katika jina la Yesu. Tunakanyaga na kumiliki na kutawala. Kila miguu yetu inapokanyaga tunamiliki na kutawala. Sotara gado shata. Hata watukane. Haleluya. Sawa biashara ya kwako. Wamiliki wengine.
Nini tena? Haleluya. Huduma ya kwako wamiliki wengine, kazi ya kwako wamiliki wengine. Tutaishi, tutafika. Haleluya. Yes, lazima tuhakikishe tunabadilika. Lazima tuhakikishe tunaangusha ngome zao. Yoshua akapewa mikakati, kaangusha. Ameangusha wakaingia, waka take over. Na sisi leo tunaangusha. Haleluya. Leo tunafanya nini? Tunaangusha, tunaingia kwenye himaya zetu. Wakati unasema naangusha, mtu wa Mungu, it's just a one day. Kwa hiyo mambo yako yasiyo ya kitoto. Haleluya. Yaani leo jasho likutoke parato shata. Sota parakataya. Ikapa, yani kama ni kuruka ruka luka. Tunaelewana? Sasa wewe weka urembo. Weka urembo. Hakuna sehemu yoyote utakayokanyaga. Nimekwambiaje, kama ni miwani weka pembeni mapema. Unaona begi lako vizuri, weka miwani yako vizuri pembeni. Sababu unaweza ukaruka ruka hivi karuka na yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, yani mimi natamani wa Kristo tubadilike. Tukiambiwa ingia kwenye maombi, moto unawaka watu wa Mungu. Yaani unaona yani ni fire. Mwanza wanajitahidi siku hizi. Yaani Mwanza wanajitahidi. Yaani wanaomba mpaka kuna mtu mmoja Mwanza anaomba. Yaani jasho linamtoka anaruka yule dada. Yaani anaomba shata. Yaani mpaka anatikisika. Na yuko serious, sio kwamba anazuga. Yaani anaomba anamaanisha ni anajikunja. Wewe sasa huna hela, huna chochote. Maombi unaomba tu shoto sata. Bwana wewe ni Bwana. Nikumbuke kwenye ufalme wako. Wamenimilikia vya kwangu. Bwana nikumbuke, nataka kumiliki mwenyewe. Mungu ni roho. Hawezi kufanya kazi mwenyewe. Haleluya. Anamtumia mtu cooperate. Haleluya. Kwa Joshua alimtumia Joshua cooperate ku take over the land ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu amekuchagua wewe kuchukua eneo ambalo amekupa. Kwa be in spirit. Take it. Take it. Be an overcomer. Be an overcomer. Pursue your goal. Pursue your position. Hallelujah. With Christ we can make it. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Tunayaweza. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, kuwa mfia imani na wewe.
Amen.
Jitahidi, yani usiwe wewe kila siku ni wa kuongozwa. Sema na mimi sasa hivi nataka kuwa ni mwongozaji. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Sio yani unasubiri tu kila siku. Yaani kama jana juzi hapa mtu anakuja watumishi, naomba mtusaidie kwenye maombi mtuwekee na nyimbo kama mnavyofanya kwenye maombi ya mke ombea mume. Nyimbo za kuabudu. Kwanza tena kuwawekea na kwenye maombi haya. Jamani, nyimbo si ziko YouTube. Mtakuwa ni watu wa kuongozwa mpaka lini? Haleluya. Jiongoze. Mwingine anakuja watumishi, nimemaliza prayer marathon 3, prayer marathon 4, 5. Haleluya. Ukishafika prayer marathon 3 tayari umekwiva. Una uwezo wa kutengeneza maombi ya kwako. Haleluya. Una uwezo wa kuingia kutengeneza maombi ya kwako. Unasoma neno, unapata mstari, unatengeneza maombi ya kwako. Ndio maana sio utakaa una kila siku unasubiri mpaka prayer marathon 10. Lini? Haleluya. Yaani tukae tunatengeneza prayer marathon 10. Tunatengeneza mke ombea mume wako, maombi ya nusu mwaka, maombi sijui ya kitu gani. And ratiba yetu iko very fixed. Very fixed. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi tulionayo ni mengi mno, ni mengi. Sasa unaanza kuwaza tena na wewe utengenezewe ya kwako. Jifunze Mkristo na wewe sasa hivi umekuwa. Umekuwa. Umesikia? Toka kwenye utoto. Usipende utoto. Mimi nilikuwa kama wewe tu. Nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa sijui chochote, lakini nilipookoka nikaamua kubadilika. Mtu wa Mungu, mimi sipendi utani. Sipendi utani. Mimi ndio maana unaniona yani kuna muda nakubadilikia. Nabadilika nini? How are we going to live? Mimi ndio maana mpaka nasema mimi Mungu labda ungenipelekaga hata Nigeria. Huku Tanzania, Watanzania sisi tunabembelezana. Nigeria. Unaona Nigeria? Wewe, I tell you, pray, I tell you, I tell you, pray. Pray, wake up, I tell you. Na wana wake up wana pray. Wewe ukiambia wake up, I pray. Mkoba ukati. Haleluya. Yaani nyinyi ni kuzirazira tu. Ungekuwa mnaambiwa na watu kama wa Nigeria kule. Ni sauti wewe. Wala waongea kitu kawaida. Ndio ameumbwa hivyo, yani wenyewe uliko Haleluya. Sasa mimi nakwambia tu omba. Acha kujinga, acha fanya hivi, acha hivi. Mtumishi na mkali na. Mtu wa Mungu, mimi nawaambiaga kila siku. Ukiendelea kudekezwa, ukiendelea kusubiri mtu aje akubembeleze, my people, hautakaa umiliki vya kwako. Haya maisha duniani hapa. Hapa Tanzania sisi wa Afrika na ngozi yetu nyeusi. Shangazi yako tu mchawi. Bibi yako tu mchawi. Alafu unasubiri sisi wa nje ndio anakuja bibi yako huyo huyo kukutia moyo. Mwanangu, siku hizi unaomba. Anafanya tu mwanangu, siku hizi unaomba, umeisha. Una dili tena mtaani. Hauna sauti tena popote. Ukiingia ofisini unanuka kinyesi. Kinyesi kila anayekuona, boss toka, toka. Yaani unafukuzwa hata haijulikani umefukuzwa nini. Nini? Ulikuja ukashikwa tu, unapenda comfort. Haleluya. Sipende kusubiri watu wa kuwadekeza dekeza. Sipende. Haleluya. Let Christ give you courage. Anasema be strong, kuwa hodari na ushujaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitokea mtu akakupa moyo, mshukuru Mungu. Asipotokea, mshukuru Mungu. Yaani usione kama ni ajenda. Yaani usione kama ni ajenda. Ndio maana mimi unawazungumzia watu waliofiwa. Na watu hichi kitu anaweza kawa ni mtumishi, yani mtumishi, lakini mimi nakusaidia kabisa. Nakusaidia. Wewe umefiwa, baba, mama, mme, mke, watoto, sijui nani. Wameshaondoka, hawarudi hao. Hawarudi. For you to change, hakikisha uwakumbuki kumbuki. Haleluya. Yaani status yako kila saa. Yaani kakitokea kitu kadogo tu, umefukuzwa kazini, umechelewa siku kazini, bosi akakupiga. Yaani unachelewa kazini, unaenda kwenye status. Babangu ungekuwepo. Dada mzima miaka 50, miaka 40. My dad, I wish you could be here. Haleluya. Tunafika. Tutafika kwa staili hiyo. Yaani hutaki kukosolewa. Umechelewa kazini, umekosolewa. Mami, mami. Mami ameshaondoka, harudi. Harudi, daddy harudi. Haleluya. Yanakuja kukukosoa, yanakuja ya kukuumiza. Mtu wa Mungu, pambana. Pursue. Haleluya. Hey, hatulali usiku sisi. Hatulali. Unapiga maombi. Yaani sisi Mungu alishatuambia ratiba yetu ni kuto kulala usiku. Hamna kulala usiku. Kuanzia saa 6 mpaka asubuhi ni maombi. Mtu wa Mungu, siku ile hatuna usingizi. Au siku ile hatuna usingizi. Saa nyingine unaandaa neno, unaona kabisa mazingira ni hali hatari. Yaani unaona kama nyota nyota. Unaamua kusimama. Unaamua kusimama kabisa. Hii ni Wagalatia au? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua tu kutembea tembea. Roto shatapa. Iko satapa. Kuna muda maombi yenyewe yanakuwa magumu. Na unapiga ombi shoto sata. Hali ni mbaya. Unasikia usingizi mkali kweli kweli. Lakini ndio umeambiwa hakuna kusinzia, hakuna. Unapambana hivyo hivyo kutiri kitu. Shoto tuta ratototo. Kawa saa nyingine kanakuja kama unataka kudondoka lakini unaendelea. Haleluya. Yaani usiendekeze usingizi, usiendekeze sijui vitu vya namna gani, usiendekeze mambo yasiyokuwa na tija. Amua kubadilika for you to own your land. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Haleluya, mpe Yesu makofi kabisa. Unayoona anastahili, mpe Yesu makofi unayoona anastahili. Basi funika kichwa chako, funika macho yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
Matoya, tuma mavu, tuma mavu. Kufa na wafu, kufa na wake.